Fikia kikomo, maana yake ni kwamba tunaingia sokoni kutafuta chuma mwingine ambaye ziba nafasi ya Pascal Wawa, mwenye kiwango sawa na Pascal Wawa ama mwenye kiwango bora zaidi ya Pascal Wawa.
Target zenu takriban mbili, Adebayo na nani, zimekuwa zikipotea potea hivi, waje kwenye usajili?
Target yetu ambayo tuliweka target ya Adebayo, kila mwana Simba alikiri wazi kwamba huyu tunamtaka, lakini tumezidiwa, kwa hiyo tumemkosa Adebayo. Target nyingine zinazosemwa ni hizo ambazo watu wanatuhusisha, lakini sisi wenyewe kama Simba tuna target zetu ambazo tunahangaika nazo.
Malizia. Bwana, wachezaji muhimu wameondoka. Unawahakikishia nini wana Simba kuelekea kwenye usajili, kwa sababu ni wachezaji ambao wamezoeleka na pia wamekuwa wakiwapa furaha mara kwa mara Simba Sports Club, Rally Bwalya, Pascal Wawa na wengine pengine wanaweza wakaondoka. Lipi ambalo unaweza kuwaambia wana Simba?
Ni kweli wachezaji wetu wawili wazuri na muhimu ndani ya Simba wameondoka. Rally Bwalya tumemuuza na Pascal Wawa tumeamua kutomuongezea mkataba mwingine. Maana yake ni kwamba tunarejea sokoni hivi sasa kwenda kutafuta mbadala wa Rally Bwalya na mbadala wa Pascal Serge Wawa, na tunaamini kabisa kwa jicho la scout ambalo Simba tunalo na kwenda kupata Rally Bwalya mwingine ama zaidi ya Rally Bwalya, kwa sababu wakati Bwalya anakuja hapa Tanzania hakuna ambaye alikuwa anamfahamu, lakini tukamleta Rally Bwalya na amefanya balaa kubwa. Tunaingia tena chimbo na saka mtu mwingine wa maana kuja kuziba nafasi ya Rally Bwalya, lakini vile vile tunaingia chimbo kwenda kusaka mtu chuma ambaye anakuja kuziba nafasi ya Pascal Serge Wawa. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Linapokuja suala la usajili wa Simba wasiwe na mashaka hata kidogo. Ni Simba ndio ambao tuna uwezo wa kumuona mchezaji mzuri popote pale Afrika hii na tukamtafuta. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tunakwenda kutafuta vyuma vya maana wakuja kutusaidia Simba kwa misimu ijayo.
Mara mwisho wakati tunaongea kuhusu Bernard Morrison tulizungumza mkasema kwamba mtasubiri ripoti ya mwalimu atakayekuja, labda mtampa na pendekezo la jina ambalo limebakia, lakini leo CEO amethibitisha kwamba hakuwa kwenye mpango wenu. Hii imekaaje?
Hakuwa kwenye mpango wetu, na ndio maana tukasema tunamsubiri mwalimu. Sisi kama uongozi hakuwa kwenye mpango wetu. Kwa hiyo mwalimu angekuja, miongoni mwa majina ambayo tungewapa ni jina la Bernard Morrison. Mwalimu mwenyewe angeamua sasa kusema. Kuna wakati mchezaji anaweza stakiwe na viongozi, lakini mwalimu akasema huyu mimi anaweza kunisaidia 1 2 3. Kwa hiyo kwa kuwa bado ana mkataba na Simba, manake mwalimu akija tunaambia bana, huyu naye pia ni mchezaji wetu, lakini kuna 1 2 3. Mwalimu ataamua muache ama mlete niendelee naye.
Kwa hiyo ni 50-50, tunaweza kusema anaweza kaendelea au kabaki.
Ni 80 kwa 20 kubaki na kuendelea.
Ahmed Ally, kuhusiana na hilo, vipi kuhusiana na release letter ya Bernard Morrison kutokana na kauli hiyo ya CEO ambayo mmesema hamna mpango naye, lakini mnazuia kumwachia barua ya kumruhusu aendelee na maisha yake. Nini kikwazo?
Bado ana mkataba na Simba Bernard Morrison, na yeye mwenyewe anafahamu hivyo. Release letter ukiitoa sasa hivi maana yake ni kwamba umemvunjia mkataba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye kama anahitaji release letter, ziko njia za kufuata za yeye kuhitaji release letter. Maana yake ni kwamba atakuwa anahitaji kuvunjiwa mkataba. Ziko procedure za kuvunjiwa mkataba.
Lakini inavyoonekana kwamba mmegoma kutoa hiyo barua ni kwa sababu tu imeonekana kama nda kwa watani wa jadi Yanga, na hicho ndicho ambacho kimesababisha mkampa masharti ya kwamba lazima timu ambayo itahitaji ndio itume barua ndio mtakavyomruhusu. Tatizo ni nini haswa?
Na huo ndio utaratibu, na hata hawa ambao nawataja wanamhitaji Bernard wanafahamu utaratibu. Sidhani kama wameanza kusajili hii leo. Sidhani kama walishawahi kumtuma mchezaji atafute release letter yeye mwenyewe. Ninachoamini mimi, wanafahamu utaratibu ya kwamba ukimhitaji mchezaji uende ukaombe release letter. Walimchukua Kelvin Patrick Yondani kutoka Simba, walikuja kuchukua release letter kutoka klabuni kwetu. Walimchukua Ibrahim Ajibu, walikuja kuomba release letter kutoka kwetu. Iweje hii leo wamhitaji mchezaji ambaye kwanza hayupo kwenye mipango ya timu, alafu wanaogopa kuja kuomba release letter? Kwa hiyo unaweza kuona Kuna shida ya hiyo klabu ambayo wanaihofia, lakini mpira haujafikia huko. Mpira una mifumo yake. Kwa hiyo wenyewe waje waandike barua na sidhani kama hii leo hawa watu ambao wanawataja wanaweza wakawa wamefikia kiwango cha kuhofia kuomba release letter ya mchezaji. Sidhani, yani sijui nini kimwakumba. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao kama wanamhitaji, taratibu wanazifahamu, walete barua ya kuomba release letter na sisi tutamwachia. Hatuna sababu ya kung'ang'ania mchezaji ambaye hayupo kwenye mipango yetu, ni rejected material. Kwa nini tumng'ang'anie? Na yale ni maisha yake.
Lakini barua ambayo mlikuwa mmeandika ilionyesha kabisa kama mmeachana naye, lakini mwisho wa siku mnaonekana bado mnamhitaji Bernard Morrison.
Kama kuna sehemu Lugano Israel tulitaja tumeachana naye, naomba unitajie.
Barua ilisema hivyo, mmemruhusu mpaka mwisho wa mkataba wake, mpaka mwisho wa msimu ambapo mkataba wake unaisha.
Barua ilisema ambapo bado mwisho wa msimu haujafika. Kwa hiyo manake bado anaishi kwenye mkataba wake, na mwezi uliopita hakuwa kwenye timu akalipwa stahiki zake. Mwezi huu pia pamoja na kutoitumikia timu atalipwa stahiki zake. Kwa hiyo bado ni mchezaji wetu. Kwa hiyo ziko procedure za kufuata mchezaji akaenda klabu nyingine, ni rahisi namna hiyo,
Kwa maana hiyo, Yanga wakileta maombi hayo, mko tayari kumwachia?
hakuna shaka hata kidogo. Kwa nini tumng'ang'anie mchezaji ambaye hatuna mpango naye? Wenyewe walete tu maombi, tutawaachia.
Kuna rumansi ya kuhusiana na George Mpole kwamba mazungumzo yameshakamilika ndani ya Simba, ikoje hiyo?
Ni rumors. George Mpole ni mchezaji mzuri. Mchezaji akifunga magoli 16 kwenye ligi, manake ni kwamba ana kitu miguuni na kitu kichwani, na mchezaji ambaye ana uwezo kama huo, kama Simba tungetamani kuwa naye. Anafunga magoli 16, manake ana kitu huyo kwenye miguu yake. Ni tofauti na mchezaji ambaye misimu mitatu amefunga tugoli tuwili na bado amesajiliwa. Kwa hiyo George Mpole ni mchezaji ambaye ukiwa naye ukimpata atakusaidia. Tusubiri muda utaongea.
Kwa maana hiyo yale ambayo mmeyazungumza pale kwenye hoteli ambayo mlimhifadhi kwa muda fulani hivi yamefikia kwenye kiwango cha asilimia ngapi hapa mjini mara baada ya kutoka kwenye timu ya taifa mkamhifadhi sehemu?
Hoteli gani bwana? Mbona kama unajua
Kwa hiyo yamefanikiwa.
hizo taarifa? Kwa kweli mimi sina, lakini kitu naweza kukiri mbele yenu ya kwamba George Mpole ni mchezaji mzuri na sisi kama Simba ambao tunatamani na tunapenda wachezaji wazuri tungependa kuwa naye. Kufunga magoli 16 my brother si jambo dogo, maana yake ni kwamba ni mchezaji mzuri huyo.
Asante.
Fresh.